Aturejeshee hali yake hii, basi na yeye atapata faida hapa. Sasa atakodisha.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo alipofanya ziara maalum ya kutembelea miradi ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali yaliyomo ndani ya mkoa Mjini Magharibi ili kuona maendeleo na changamoto zake. Amesema wananchi wengi hivi sasa wanaendelea kuhoji kuchelewa kwa mradi huo ambao ulitegemewa kuleta matumaini kwa jamii pamoja na kuongeza mapato ya taifa yatakayokwenda sambamba na kupunguza tatizo la ajira kwa vijana walio wengi nchini. Balozi Seif amesema ukumbi wa salama wa hoteli ya Bwawani ndio pekee unaotoa huduma za kijamii kwa watu wenye kipato cha chini, jambo ambalo kusitishwa kutoa huduma zake kunaendelea kuwapa usumbufu wa maeneo ya kuendesha shughuli zao za kijamii ikiwemo harusi.
Kamwambie bwana atutengenezee hili jengo. Atutengenezee hili jengo limalizike within 3 months. Alau hili. Alafu ataendelea huko kwingine. Kama nilivyosema kwa mkoa hapo. Watu waende meli 8, meli ngapi?
Meli nne SACCOS.
Meli 4 SACCOS. Kwa sababu lile la baadhi ya wakati za zamani halitumiki kwa shughuli za nani. Kwanza dogo, alafu hatuwezi kulitumia kwa shughuli za kijamii. Ile ni kwa serikali tu. Sasa hawana wananchi wamekuwa stranded. Mwandikieni mwambie tufanyie hili haraka.
Balozi Seif katika ziara hiyo akiambatana na baadhi ya mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watendaji wa taasisi za umma alikagua jengo la biashara lililopo darajani maarufu jumba la treni. Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF unaosimamia ujenzi huo, Bibi Sabra Isa Machano alimweleza Balozi Seif kwamba ujenzi wa jengo hilo kwa sasa unaendelea vyema chini ya mkandarasi wa kampuni ya kimataifa ya CRJ kutoka nchini China. Bibi Sabra amesema jengo hilo la ghorofa mbili litakapomalizika litakuwa na milango ya maduka ili kutoa huduma za kibiashara, huduma za mawasiliano ya mitandao ya internet pamoja na sehemu ya mazoezi. Balozi Seif na ujumbe wake baadaye alifika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Kisauni kuangalia harakati za ukamilishaji wa jengo jipya la abiria Terminal 3 zilizoanza hivi karibuni. Msimamizi wa mradi huo kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Yasser D Costa, alishukuru na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi ilizochukua za kuhakikisha mradi huo unakamilika kama ulivyokusudiwa.
Mwaka 2017 Exim Bank baada ya kukubali tena mradi, baada ya kupita katika mchakato wote wa
Ndugu De Costa amesema mradi huo umeanza tena kutekelezwa kuanzia tarehe 20 Novemba mwaka uliopita baada ya Benki ya Kimataifa ya Exim ya nchini Jamhuri ya Watu wa China kukubali na kuidhinisha fedha za mkopo za ujenzi huo zinazokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 35. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alipata fursa ya kukagua eneo lililotengwa kwa ajili ya kuwa kituo kikuu cha gari za abiria zinazoingia mkoa Mjini Magharibi kiliopo Kijangwani mjini Zanzibar. Balozi Seif pia akapata wasaa wa kuzitembelea nyumba za mkopo nafuu zinazojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ziliopo Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar na kukagua hatua zilizofikia. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.